Mungu wetu ni mwema, Mungu wetu ni wa rehema, Mungu wetu ni wa upendo, Mungu wetu ni wa fadhili. Amejaa fadhili, amejaa uweza, amejaa nguvu, anatupenda. Na jina lake litukuzwe, nalo litatukuzwa milele na milele, kwa kuwa limetukuka, na kwa damu yake ya msalaba tunapata ukombozi, tunapata uzima, na kwa agano lake aliloliweka milele tunapata kuishi na kupata maisha ya ushindi na baraka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Karibu tuombe. Baba yetu wa mbinguni, Mungu wa neema na rehema, kwa njia yako ya kupitia msalaba sisi tuna ukombozi, tunao msamaha wa dhambi, tunalo agano linalodumu milele. Asante kwa pendo lako na kwa uaminifu wako. Ninakuomba Mungu wa rehema na neema ukatuangalie tena asubuhi na ukatuletee msaada wako Mungu wa neema, katika damu ya Yesu Kristo na katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa ajili ya fadhili zako na kwa ajili ya rehema zako. Tuongozwe nawe Bwana saa hii tena tunapolisikiliza neno lako. Bariki msikilizaji, mtazamaji huyu, ponya nafsi yake, ponya roho yake, bariki maisha yake kwa uweza wako Mungu uliye na uweza mkuu, katika damu ya Yesu Kristo. Akapokee neema yako na uweza wako kwa neno lako hili katika jina lako Yesu Kristo, amina. Karibu mpendwa mtu wa Mungu, na ninakusalimu sana katika jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha tena katika muda mzuri wa kupokea neno lake la uzima ambalo Mungu wetu anatupenda. Endelea kumshukuru Mungu. Kwa nini kumshukuru Mungu? Maandiko yanatushuhudia wazi wazi, yanatuhakikishia. Ona upendo wa Mungu jinsi ulivyo kwetu katika maisha yetu na hata tunapokuwa tumetenda maovu mengi. Tuko kwenye Yeremia sura ile ya 32, jana tulikuwa 33. Leo tuone sura ya 32. Sura ya 32, 33 kuna mambo makubwa ya kipekee sana ya upendo, ya msamaha na mkombozi na urithi na kumilikishwa. Mambo makubwa mno yako katika sura ya 32 ya Yeremia na sura ya 33. Katika sura ya 33 mstari mmoja pale ndipo anasema niite nami nitakuitikia, niite nami nitakuitikia. Ni mstari ule wa 3. Ona, anasema niite nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Hawa ni watu walio kwenye mateso. Yeremia yuko kifungoni, yuko kwenye mateso. Hawa wamepigwa, wamefanya maovu na Mungu ameacha, wamecharazwa, wameteseka. Hebu ona mambo makuu, ona upendo wa Mungu jinsi ulivyo. Twende mstari wa 36, Yeremia 32 mstari ule wa 36, 32 na mstari ule wa 36. Neno la Mungu linasema, basi sasa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, katika habari za mji huu ambao ninyi mnasema juu yake, maneno haya, umetiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli kwa upanga na kwa njaa na kwa tauni. Tazama, nitawakusanya na kuwaokoa katika nchi zote nilizowafukuza katika hasira yangu na uchungu wangu na ghadhabu yangu nyingi, nami nitawaleta tena hata mahali hapa, nami nitawakalisha salama salimini, nami nitawakalisha salama salimini. Mstari wa 38, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha siku zote kwa mema yao na ya watoto wao baada yao. Mstari wa 40, nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka, kwamba sitageuka. Ona ujumbe huo, nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili kuwatendea mema. Nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache. Naam, nitafurahi juu yao, nitawatendea mema. Nitafurahi juu yao, nitawatendea mema. Nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, Kwa moyo wangu wote na kwa roho yangu yote. Maana Bwana asema hivi, kama nilivyoleta mabaya makuu haya yote juu ya watu hawa, vivyo hivyo nitaleta juu yao mema hayo yote niliyowaahidia, na mashamba yatanunuliwa katika nchi hii mnayoitaja mkisema ni ukiwa, haina mwanadamu. Alafu anasema wala mtu wala mnyama, imetiwa katika mikono ya Wakaldayo. Watu watanunua mashamba kwa fedha, watazitia saini hati zake na kuzipiga muhuri na kuwaita mashahidi katika nchi ya Benjamin na katika mahali palipo pande zote za Yerusalemu na katika miji ya Yuda na katika miji ya nchi yenye vilima na katika miji ya nchi tambarare na katika miji ya Negebu, kwa maana nitawarudisha wafungwa wao, asema Bwana. Amina. Jina la Yesu litukuzwe na Bwana ahimidiwe hata milele na milele. Unafikirije na kutafakarije habari hii? Mungu Roho Mtakatifu akupe kutafakari iliyo tafakari nzuri na njema juu ya ujumbe huu mzuri kabisa ambao Mungu anauachilia tena katika siku ya leo kwa ajili ya sisi kuendelea kutambua upendo wake na ukuu wake. Endelea kumshukuru Mungu kwa sababu anakuwazia mema. Mungu anatuwazia mema. Pamoja na wakati mwingine tumemkasirisha, tumemtenda mabaya, yeye anatuwazia mema. Basi sasa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi katika habari za mji huu ambao ninyi mnasema juu yake kwamba ni mji ulioachwa, mnasema maneno, umetiwa katika mikono ya mfalme wa Babeli, na kwamba sasa maana yake ni kwamba hakuna kitu tena, umetekwa, umefungwa. Anasema tazama, nitawakusanya na kuwatoa. Anasema nitawakusanya na kuwatoa. Tazama mstari wa 37. Tazama nitawakusanya na kuwatoa katika nchi zote nilizowafukuza katika hasira yangu. Mungu ana rehema na neema kama tulivyosema jana. Ana huruma nyingi, ana rehema nyingi. Mungu amejaa fadhili, amejaa na huruma, amejaa na uweza. Kwa hiyo ana kusudi jema la kurudisha tena watu wake. Ana kusudi jema la kuzirudisha maskani za watu wake tena, ili watu wake tena waendelee kumtumikia. Mungu hahitaji kukaa mbali na wewe. Mungu hahitaji kukaa mbali na watu wake walio wa agano lake. Mungu anataka kukaa karibu nao. Mungu anataka kuwa karibu nao siku zote, na Mungu anataka siku zote tufanikiwe. Mungu hataki kuwa na hasira juu yetu. Mungu anataka kuwa na upendo na rehema juu yetu. Anasema nao watu wangu, anasema nao, mstari wa 38 anasema nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Mstari wa 38, nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao. Maana yake alikuwa amewaacha. Sasa Mungu anawarudisha, anawarudia, anasema nitawarudisha waliotekwa, waliofungwa, nitawarudisha watoke gizani, watoke kwenye utumwa, nitawarudisha nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao, nami nitawapa moyo mmoja na njia moja. Huu ndio mpango wa Mungu juu yetu, juu ya Tanzania, juu ya Afrika, juu ya ulimwengu, juu ya kanisa. Hii ndio njia, mpango na mkakati Mungu alio nao, ni kurudisha watu wake walio matesoni, watu walio kwenye dhambi, watu walio kwenye vifungo, watu waliohama, watu waliopotea njia, wasiokuwa na mchungaji, wanaotembea tembea, wanaozunguka zunguka, walioharibiwa. Mungu ana mpango wa kuwarudisha. Mungu ana mpango mzuri juu ya kila mwenye mwili, kwamba alimuumba si kusudi baya. Mungu ana mpango mzuri na maisha yako mpendwa. Inawezekana umezongwa na dhambi, umezongwa na taabu na umaskini na shida na misukosuko, umesumbuliwa sumbuliwa, yani hauna utulivu. Bwana asema nitakurudisha, nitakukusanya. Anasema atawapa moyo mmoja na njia moja, wawe kitu kimoja. Angalia mstari wa 39. Nami nitawapa moyo mmoja na njia moja, wapate kunicha, yani kumwabudu, Kumtukuza siku zote kwa mema yao na ya watoto wao baada yao. Haleluya! Kwa hiyo ndio mpango wa Mungu ulio mzuri na mwema kabisa. Mungu anataka kuziweka hasira zake mbali na anataka kuweka upendo wake karibu kabisa kabisa na wewe na mimi na sisi na watu wote. Haleluya! Tuone mstari wa 40. Nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sitageuka wala kuwaacha, ili niwatendee mema. Nami nitatia kicho changu mioyoni mwao, ili wasiniache. Mungu anaweka agano la milele pamoja na watu wake milele. Mungu ana agano na sisi milele. Leo tunajivunia damu ya Yesu na ufufuko wa Yesu Kristo, kwa sababu ufufuko wa Yesu Kristo ndio umetuletea maisha, ndio umetuletea msingi, ndio umetuwezesha kusimama katika imani, ndio ambao unatuwezesha kushinda yote, na kwa huo tumepata agano la milele, agano la milele na Mungu, kwamba ni anasema sisi ni watu wake, naye ni Mungu wetu, sisi ni watoto wake, yeye ni baba yetu, ni baba anayetupenda, ni baba ambaye ana agano la milele pamoja na sisi. Mungu ana agano lake la milele na sisi kupitia katika msalaba wa Kristo. Ana agano la milele na sisi, agano la damu ya Yesu Kristo, agano la milele. Mathayo 26:28, Yesu anasema hii ndiyo damu yangu ya agano imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Katika Waebrania sura ile ya 8, sura ya 9, sura ya 10, anaeleza vizuri sura ya 10 pale juu ya agano, juu ya damu ya Yesu ambayo inanena mema kuliko ile ya Abili, ambayo kwa hiyo tumeingia kwenye agano la milele. Mungu anafanya haya. Watu hao walikuwa wametenda mabaya, wametenda maovu. Mungu anawarudia, anasema nami nitafanya agano la milele pamoja nao, kwamba sasa sitageuka, kwamba sasa sitawaacha, bali mimi nitazidi kuwa pamoja nao. Mungu si Mungu wa kugeuka geuka. Mungu wetu si kigeugeu. Akisema ndio ni ndio, akisema ninaponya ninaponya, akisema nimeokoa nimeokoa, akisema kwamba utakwenda utakwenda, akisema utainuliwa unainuliwa. Si kigeugeu. Anasema sitageuka wala kuacha. Mungu hawezi kukuacha wewe, usimwache ili yeye asikuache. Ukimwacha atakuacha. Endelea kumpenda kwa moyo wako wote. Naam, nitafurahi juu yao, nitawatendea mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli. Mungu anataka kutupanda, yani maanake kutuimarisha, kutuweka tuwe mahali pa utulivu, tusing'olewe. Anasema katika Yeremia hii pia mahali pengine kwamba nitakupanda wala sitakung'oa, utabomolewa, nitafurahi juu yao. Mungu anataka kufurahi juu yako pendwa. Haleluya. Mungu anataka kufurahi juu yako. Mungu anataka kufurahi juu yetu. Mungu hataki akasirike juu yetu. Anasema katika mstari wa 41, Isaya katika Yeremia 32:41 anasema huwa hapa, anasema naam, nitafurahi juu yao, nitawatendea mema, nami nitawapanda katika nchi hii kweli kweli, kwa moyo wangu wote. Yaani Mungu anajitambulisha, anasema, anakiri kwa moyo wake wote na kwa roho yangu yote. Yaani kwa kweli kweli na kwa moyo wote, kwa roho na kweli, anatupanda, anatuokoa, anatusimamisha tena. Ni neema iliyoje hii! Mungu anatupenda kwa namna ya ajabu sana. Maana Bwana asema hivi, kama nilivyoleta mabaya, nilivyoachia mabaya, vivyo hivyo nitaleta mema, nitaleta mema, mema yatawajilia. Na hapo anasema watanunua mashamba, watamiliki ardhi, watamiliki, watakuwa sasa ni watu wa kumiliki ardhi na eneo, kwa sababu wamesamehewa, wamependwa. Mungu akitupenda anatupa umiliki, anatupa utawala, anatupa kufanikiwa. Mungu anatuondolea umaskini, Mungu anatuondolea ufukara, Mungu anatuondolea uchungu, maisha ya uchungu. Hataki tuwe na maisha ya uchungu. Anasema ameweka agano la milele pamoja nasi.
Anaweka agano. Sisi tunalo agano la milele kwa damu ya Yesu Kristo ya pale msalabani, na kwa ufufuko wa Yesu Kristo tunalo agano la milele, agano la daima, agano la damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mungu anasema anataka kufurahie, yani akufurahie wewe. Na katika Yeremia 33 anasema anataka kufurahia mpaka mji, anataka kufurahia hata mji, kwamba nitaufurahia mji huu. Angalia mstari ule wa 9, anasema nitaufurahia mji, anataka kufurahia mji, anataka kufurahia mpaka eneo. Kwa damu ya msalaba anafurahia, anataka afurahie, atufurahie. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Yeremia 33 mstari wa 9, na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha na sifa na utukufu, na mji huu utakuwa kwangu jina la furaha. Hayo ndio mapenzi mema ya Mungu. Agano lake nasi ni la milele na furaha yake nasi ni ya milele. Anafurahia, anataka mji uwe na furaha, maana yake tuwe na uwezo. Amesema tutanunua mashamba na tutayamiliki, maana yake tutamiliki maeneo, ardhi kwa uweza wake. Mungu na atujalie hayo, tuwe na imani ya kuyapata hayo kwamba sasa yatatimizwa, lakini kwamba Mungu anawarudisha watu wake. Mungu akurudishie furaha na mji wako kawe mji wa furaha, maisha yako yakawe maisha ya furaha ya kumtumikia Bwana kwa utakatifu kweli kweli, kama ambavyo amesema nitakupanda kweli kweli, kama ambavyo amesema nitakujenga kweli kweli, kama ambavyo amesema kwamba ninaweka agano la milele pamoja nawe. Haleluya, haleluya, kwamba anakupanda kweli kweli, anakujenga kweli kweli, wala hata kuacha. Jina lake litukuzwe sana. Mungu wetu ni wa neema na rehema sana, na ukaendelee kuona furaha, usiwe na maisha ya uchungu wala wasiwasi wala uoga. Mungu akisamehe anasamehe, Mungu akitakasa ametakasa, na anasema wala sitazikumbuka dhambi zako tena, kwa sababu wewe ni wa agano pamoja naye. Sasa Bwana akakupe hata kumiliki, akakupe furaha milele, akakujenge wala usibomolewe. Yesu ni mwema na mwaminifu sana. Asante Baba yetu wa mbinguni, jina lako likatukuzwe na mapenzi yako tena yakaendelee kutimizwa sasa milele na hata milele, kwa utukufu wa jina lako. Bwana Yesu, ninaomba kwa ajili ya mpendwa huyu, mtoto wako huyu ambaye amesikia neno lako katika muda huu tena. Baba, namleta kwako kwa nguvu ya ufufuko na kwa damu ya msalaba, maisha yake yakawe katika agano la damu ya Yesu, agano lilo la milele. Mungu unayetupa maagano ya milele, akaponywe kutoka vifungo vyote na utumwa mbaya aliyopo, na kila kitu kilicho cha giza kikaribiwe. Damu yako Yesu Kristo ikaendelee kumnenea mema, ikaendelee kumpa uzima, ushindi na nguvu. Asante Mungu mwenye neema na rehema, utupendaye milele hata milele, Mungu wa maagano ya milele, katika damu ya Yesu Kristo inayonena mema. Litukuzwe jina lako na yatimizwe mapenzi yako. Asante Bwana kwa agano lako, kwamba umesema nawe unafanya agano la milele pamoja nasi, kwamba hutageuka wala hutatuacha, ili ututendee mema. E Bwana, tunaomba yale mema uliyoyanena Mungu, maisha yetu yakawe ni mema, familia zetu zikawe na mema tele, zimejaa mema ya Bwana na furaha ya Bwana tele, katika jina la Yesu. Asante kwa pendo lako. Damu ya Yesu ikatakase mtu huyu, nafsi yake ijae furaha, fikra zake, maisha yake yajae furaha, naye adumu katika agano lako la milele, akae ndani ya hilo siku zote, akiishi na kutembea na kukutukuza, afurahie aufurahie wokovu. Furaha ya wokovu iturejee Bwana, ikae na watu wako. Amani ya Mungu ikae na Tanzania, amani ya Mungu ikae na familia zetu, amani yako na furaha yako itawale Tanzania, itawale kwa kanisa, itawale kwenye familia za wana wa Mungu milele yote na milele yote. Asante Baba kwamba unafurahia hata miji yetu, miji yetu ikawe ni miji inayokupaa kufurahi na jina lako litukuzwe ndani yake, kwa damu ya mwana kondoo, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana wa utukufu. Amina. Mungu akubariki sana, akupe neema tena. Kwa damu ya msalaba unao ukombozi kamili, unao ushindi tele, na kwa uweza wa kufufuka kwa Yesu pewa uweza wa kushinda, endelea kushinda. Amina. Mungu akutunze. Karibu tena katika YouTube channel Elimlinzi Mbise.
Unapoelekeza na mtu mwingine mwelekeze hivyo kwamba anaingia kwa njia ya jina linaloitwa Elimlinzi Mbise. Na kumbuka kusubscribe, kumbuka kushare, kumbuka kulike, kumbuka pia kucomment kwa utukufu wa Bwana Yesu. Bwana akubariki sana na endelea kutuombea kwa ajili ya kazi ya kwenda kuhubiri Injili kule vijijini ambayo tutaiendea siku sio nyingi. Tumekaribia, siku zimekaribia kabisa kabisa, bado kidogo tunaondoka sasa kwenda huko kwa muda mrefu, na tunaomba maombi yako. Tutakaa kwa muda mrefu huko tukihubiri Injili, na ninaomba ushiriki wako kwa sadaka yako, kwa maombi yako, na namba ya sadaka na maombi ambayo unaweza kushiriki nasi ni 0787 62 75 91. Hiyo ni namba ya Airtel 0787 62 75 91. Vodacom ni 0762 282 439. Ni Vodacom, nairudia tena 0762 282 439. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, ujazwe neema na nguvu na furaha ya milele. Amina, amina. Karibu tena kwa wakati mwingine, endelea kutukuzwa na Yesu.